Tuachane na hayo, tuangazie ya teknolojia ya kifedha ambapo wataalamu wa masuala ya kifedha wamesema kuwa nchi za Kiafrika ni sharti ziwianishe mifumo yao ya udhibiti inayoongoza sekta ya teknolojia ya kifedha, la sivyo zisalie nyuma katika mageuzi ya shughuli za kifedha. Washiriki kwenye warsha kuhusu utafiti wa kiuchumi barani Afrika, wakiwemo magavana kutoka benki kuu mbalimbali barani Afrika, walikiri uwezo mkubwa wa teknolojia ya kifedha kuimarisha biashara kote barani Afrika iwapo tu kuna kanuni sawa.
Warsha ya utafiti wa kiuchumi barani Afrika ambayo huandaliwa mara mbili kwa mwaka iliwaleta pamoja wasomi na waratibu sera kujadiliana kuhusu jinsi ya kuimarisha teknolojia ya kifedha na mazingira yake barani Afrika. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Kamau Thugge alikiri kwamba kikao hicho kimeandaliwa kwa wakati ufaao na kubainisha jinsi serikali inavyotoa mfumo wa udhabiti ili kuimarisha mazingira ya teknolojia ya kifedha kwa uchumi wa nchi hii.
Kenya is again renowned for pioneering innovative mobile money solutions, and notably M-Pesa, which was launched in 2007 with the regulatory support of the CBK. The mobile money innovation has been vital in promoting digital financial inclusion and paving the way for many other fintechs to thrive.
Sekta ya teknolojia ya kifedha kwa sasa huchangia asilimia 2 ya mapato yanayotokana na huduma za kifedha duniani na inabashiriwa kwa asilimia 25 kufikia mwaka 2030. Washiriki kwenye warsha hiyo walitoa wito wa juhudi za pamoja miongoni mwa benki kuu barani Afrika kuiainisha kanuni zinazoongoza sekta ya teknolojia ya kifedha ili kuimarisha biashara kote barani Afrika.
We must unite now or perish. Unity is the key to the survival of Africa. So to fully realize the transformative power of fintech across our continent, one must adopt a pan-African approach, one that prioritizes collaboration and bolsters intra-regional fintech trade.
Washiriki hao pia walitambua vikwazo vya muundo msingi kama vile uunganishaji duni kwa mtandao na umeme kwa changamoto zinazotatiza ukuaji wa teknolojia ya kifedha barani Afrika.